Mandai TV Online.
Habari mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji kukumbushana, lakini pia tunahitaji kufundishana na dhamira kubwa kwa ajili ya kuweza kujenga afya kila siku. Na leo hii tunaona tulete tiba ama tulete mimea ambayo inaweza kusaidia magonjwa ambayo yanayosumbua watu wengi. Na kwa kuwa sasa hivi dunia nzima inatawala ama imetawaliwa na magonjwa ambayo yanahusiana na mambo ya maambukizi, na sisi leo tunataka tutumie nafasi hii kuweza kuwakumbusha watazamaji wetu ama wale ambao wanayefuatilia madarasa yetu kwa ajili ya kuweza kuondolea changamoto. Labda nikueleze kitu kimoja kwamba tunazo tiba nyingi, lakini tunataka tuzungumzie tiba ya mafua makali. Unajua tiba ya mafua makali haijaanza leo, yako miaka mingi iliyopita shida hii ipo, lakini kadri siku inavyozidi kwenda hii homa ya mafua inazidi kuongezeka kasi yake, na imefikia hatua sasa inaweza kuua watu wengi kwa sababu watu hawajui namna ya kuweza kupambana na changamoto hizo. Lakini sasa kitu gani nataka tuizungumzie kwamba wale wengi ambao wenye changamoto ya mafua makali tunasema kwamba hii ni sababu ya kupungua kwa kinga za mwili. Kwa nini? Kwamba unapopata matatizo ya mafua makali, kitu cha kwanza unapata maumivu ya kichwa, kichwa kinauma sana, lakini inachofuatia ni kifua kubana na kukohoa kikohozi kikavu, hatima yake inapelekea mpaka kifua kinabana ama mbavu zinabana. Na hii sababu kubwa ni kuishi sehemu yenye vumbi, sehemu ambapo hamna hewa ya kutosha, ama unapata maambukizi kutokana na mwingiliano wa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba unapokosa hewa ya kutosha, unapoingiliana na watu tofauti tofauti, kuna nafasi kubwa ya kuweza kupata maambukizi haya. Na maambukizi haya tangu zamani, miaka iliyopita, muda mrefu, kwamba unaweza ukapata mafua makali, inategemea kwa sababu kama wale wengi ambao wenye kumbukumbu, kuna mafua ya ndege yamepita, mafua ya wanyama yamepita, mpaka sasa hivi tunakutana na mafua mengine ambapo ni makali zaidi na yanaua haraka. Kwa hiyo haya yote ni miongoni mlolongo wa mafua makali ambayo yanaendelea kujitokeza, lakini chanzo kikubwa cha mtu kusumbuliwa na kufikisha kupoteza maisha ni kupungua kwa kinga za mwili. Sasa tunachokihitaji sisi, tunataka tutengeneze baadhi ya mimea ambayo tukiweka na ukiitumia una nafasi kubwa ya kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha kinga na hatima yake ukapambana ama ukashinda adui huyu ambaye mwenye nguvu zaidi, kwa sababu kwenye mwili wa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa antibody. Antibody ni kama askari, na huyu askari tunahitaji tumuupdate, hawe na nguvu, haweze kupambana changamoto zozote zinazokuja hawezi kupambana nazo. Sasa kwa kuwa tatizo la mafua, tatizo la kubanwa pumzi, tatizo la mafua makali huwapelekea watu kupoteza maisha, basi hebu tukae pamoja tutengeneze huu mchanganyiko ambao unaweza ukaondoa pale ambapo mtu anaweza akaathirika na akarudi kwenye afya iliyo njema. Leo nataka tupate vitu vitatu. Tunataka tupate vitu vitatu. Kitu ya kwanza tunataka tupate karafuu. Kitu ya kwanza tunahitaji tupate karafuu. Ya pili tunahitaji tupate siki ya vinegar. Siki ya vinegar. Kwa hiyo tupate karafuu aidha iwe ya unga ama tupate zile mbegu zenyewe za karafuu. Lakini kwa kuwa kuna uhaba wa kusaga, basi inabidi tupate unga wa karafuu. Kwa hiyo tukipata unga wa karafuu tuchote vijiko vitatu tuweke kwenye bakuli, tupate vinegar robo glasi tuweke kwenye hiyo bakuli, tuchanganye mpaka mchanganyiko ukamilike vizuri. Hivi ni vitu vitatu. Ya nne vitu viwili. Ya nne inabidi tupate asali. Ya nne tunahitaji tupate asali. Asali kwenye huo mchanganyiko tutaweka vijiko 10. Tutachanganya mpaka mchanganyiko ukawe sawa. Vijiko 10 ni sawasawa na milizi 10. Kwa hiyo kile kifuniko ambacho cha tunachomnyeshea mtoto ni sawasawa na kijiko kimoja sawasawa na milizi moja. Kwa hiyo inabidi upate vijiko 10 upate ndio milizi 10. Kwa hiyo kile kifuniko kijae mpaka ifike kwenye milizi 10, tunajaza kwenye ile asali. Sasa kama utaona mchanganyiko umekuwa mwingi, asali imekuwa ndogo, unaweza ukapiga milizi 30. Yaani vile vizibo vikubwa viweke vitatu kwenye huo mchanganyiko wako. Hii ni kwa ajili tunahitaji tupate mchanganyiko uliokuwa sawa. Sasa baada ya hapo inatakiwa upate vijiko vitatu asubuhi kula na vijiko vitatu jioni. Endelea kula mchanganyiko huu kwa kipindi cha siku 10 ama siku 14. Aidha kula kabla hujapata tatizo ama baada ya kupata tatizo. Kwa mfano kama umepata tatizo, una homa, una mafua makali, kichwa kinauma, pumzi zinabana, unachoka, hebu tumia, tengeneza huo mchanganyiko na kuhakikishia.
Moja ya tiba mujarabu sana, watu wengi wameweza kuondokana na changamoto hizo kwa kutumia huo mchanganyiko, na bahati nzuri kwamba nikiwa kama mtaalamu, wengi nimeweza kuwasaidia, lakini pia sio wao, hata mimi ninachokizungumza mara nyingi wanatumia, na bahati nzuri hata ukiangalia kwenye upande wa immunity utakuta kwamba iko vizuri sana. Kwa hata wewe nahitaji sana uweze kutumia mara kwa mara, ili mradi kwamba uweze kupandisha kinga zako kwa ajili ya kuweza kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali haswa ya kuambukiza, kwa sababu tunazungumzia kwamba kama dunia imekuwa ni balaa, imekuwa ni vita, ni kwamba kuna magonjwa ambayo yanaweza kukushambulia na hatima yake ukashindwa namna ya kuweza kurudisha shambulio hilo. Ili kuweza kurudisha shambulio hilo, tumia product ambayo yenye kuzalishia kinga ya kutosha, ili mradi kwamba uweze kuwa na kinga ya kutosha na ili mradi kwamba uweze kupambana na changamoto mbalimbali. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Jua wazi kwamba mimi ni mtaalamu wako wa tiba, lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nisahau kidogo, labda nikukumbushe tu kwamba kama una changamoto zozote, unahitaji kufanya mawasiliano nami, namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi. Lakini nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia pamoja na kushare. Ukisubscribe maana yake utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavyovitolea darasa, na wewe utakuwa ni mtu wa kwanza pia utaweza kushare kwa mtu mwingine, ili mradi kwamba uweze kupata darasa ambalo tumeliandaa kwa ajili yako. Nikutakie siku njema, napatikana maeneo Kongo Mongo la Ndege. Nikutakie siku njema, napatikana kila siku ofisini kwangu. Nikutakie siku njema, napatikana kwa namba hiyo niliyokutajia. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema, nakupenda sana, nahitaji uwe na afya njema. Siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.